Eneo lililopo kwa ajili ya ujenzi wa gereza na nyumba za watumishi ni ekari 50. Hatua tuliyofikia katika ujenzi wa gereza la wilaya ya Chato. Majengo yaliyopo kwa sasa ni sita ambayo yapo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Majengo hayo ni kama ifuatavyo. Jengo kwa ajili ya kuishi askari lenye uwezo wa kuishi familia sita. Jengo hili bado halijakamilika ingawa kwa sasa ndimo wanamoishi askari ya mafundi. Kazi ambazo bado kufanyika ili kukamilisha jengo hili ni kama ifuatavyo: kupiga plasta jengo lote, kuweka sakafu, kuweka dari ceiling board, kujenga vyoo, store, vyumba vya jiko na mabafu. Kwa sasa kuna mabweni manne ambayo yote kwa ujumla yana uwezo wa kuhifadhi wahalifu 170 kisheria endapo yatakamilika. Hadi sasa fedha tuliyopokea ni Tanzania shilingi milioni 110 imekwisha baada ya kununua vifaa vya ujenzi.
Ukamilishaji wa hili gereza bado, lakini kwa sasa linaweza likimalizika kwa hatua hii tulionayo, ni kwamba linaweza likakalika na wafungwa au mahabusu kutoka huko Biharamulo walipo. Changamoto kubwa ambayo sasa hivi tunayo ni kujenga nyumba za askari, lakini kuna fedha hazina imetuahidi tutazipata hivi karibuni ili tuendeleze angalau nyumba mbili za maafisa na nyumba moja ya askari wa kawaida yenye vyumba 12 ili gereza hili lianze kazi, mengine yataendelea kwa utaratibu mwingine.
Tukazanie hii ambayo mmeipangilia ya muda mfupi ili tuweze kuhamisha wale wafungwa wanaopata shida kutoka Biharamulo na wengine Bukoba, wengine Geita. Kuna watu kesi zao zitakuwa zinashindwa kutekelezwa kwa sababu wako mbali na wakati mwingine magari ya kuwabeba inakuwa shida. Kwa hiyo tuharakishe kama ambavyo mmeshapiga hatua kubwa, ili yakikamilika haya ambayo tunapanga kuyatumia kwa muda tuanze kuyatumia. Lakini baada ya hapo tuendeleze hii ya muda mrefu kama ambavyo umeonyesha kwenye ramani na kwenye mpangilio. Haya ya changamoto za maji, umeme na magari tumelipokea. Tutateta na sisi tuone ni namna gani tunavyoweza tukafanya.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.